Na wapeni warning nyingine kwamba Samia atamuua Heche. Atamuua Heche. Unless Heche abadilike, akubali kusaliti nchi, atamuua Heche. Naomba mchukulie hivi vitu ninavyowaambieni very serious.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, Mange Kimambi kwa mara nyingine aibuka na madai mazito. Ningependa uweze kutazama video hii. Madai haya yanazidi kuhusisha sakata nzima la kesi yake Mheshimiwa Lissu pamoja na Mheshimiwa John Heche aliyoweza kuyazungumza Mange Kimambi hivi sasa yanazidi kuzungumziwa kila kona na kuendelea kugonga vichwa vya habari. Itakuwa ni jambo jema na la busara iwapo utaweza kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu.
Habari zenu Tanzania. Kwanza kabisa, poleni sana kwa kilichotokea leo kwenye kesi ya TunduLissu. I think kuna Watanzania ambao wameshangazwa na wamekuwa shocked na kilichotokea leo. But not me. I was expecting this. Mkiangalia post yangu ya mwisho ambayo niliandika jana usiku kabla sijaingia kulala nikimwombea Lissu, you can tell from the post kwamba sikuwa na any matumaini yoyote. I think mwaka huu February, I think kwa tarehe 17 niliweka hii post hapa hapa Twitter, hii post hii. Post ilivamiwa na watu wengi wakipingana na mimi. But inabidi Watanzania muelewe, Samia Suluhu, Kikwete na washirika wao, hawa watu wako committed. Wako committed na kuinyonya hii nchi milele. Wako committed kwamba vizazi vyao vyote lazima viendelee kushikilia hii nchi. Mnaona kina Mwigulu Nchemba wanawa prepare watoto wao, vitoto vile wanavipandisha kwenye stage, kila mtu, watu wa CCM kibao wanawaleta watoto wao kwenye system. Unadhani hawa ni watu wenye mpango wa kuachia nchi? Hawa ni watu wanataka mpaka watoto wao. Kipindi hiki Samia Suluhu kaingiza familia yake yote kwenye serikali. Hawa watu wako committed kunyonya nchi, wako committed. Inabidi na sisi tuwe committed na kuikomboa nchi yetu. Inabidi na sisi Tanzania tupate ile commitment ya kukomboa nchi. Sasa hivi Watanzania hatuna commitment. Tunatolewa kwenye focus na upumbavu wa kina Diamond na kina Zuchu. Haya yote yanaendelea kwenye nchi yetu. Watanzania mna time ya kufuatilia Diamond na Zuchu, sijui mtoto wao. Wewe yanakusaidia nini in your life? Na ndio maana haya yote yanatokea kwa kina Lissu. Ni kwa sababu wanatuona hatuna focus. Hatuna focus. Mko busy sijui birthday leo, kesho mpira, wanawaletea vitu vya kijinga. Nimeona jana tangazo wengine sijui kule Zanzibar wanasema wanamleta Zari. Yaani wanahakikisha wanawakipini busy na upumbavu ili msipay attention na jinsi wanavyonyonya nchi, jinsi wanavyofanya ufisadi, jinsi wanavyofanya uonevu, jinsi wanavyoua watu, wanavyoteka watu, na Watanzania mnaingia kwenye huo mtego. Kina Lissu wanaumia. We have to stop. We have to stop. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Na kuna watu wanajidanganya. Na mimi nawaambieni kuna watu wanajidanganya kwamba Samia Suluhu ataachia hii nchi kirahisi rahisi. Hata huko ndani ya CCM kuna wapumbavu wanajidanganya sijui uchaguzi sijui wa urais 2030. Alafu hiyo 2030 sijui hata wanaenda na nani? Sisi wa Tanzania tuko bado na uchaguzi wa 2025. Wenyewe watu wa CCM wanaongelea 2030. 2030. Samia Suluhu kaua watu Tanzania, kaua watu. Mnadhani anakuja kuiachia hii nchi yani kijingajinga tu? Mnadhani Samia Suluhu na Jakaya Kikwete 2030 wataacha CCM huko ndani, mchague mtu wenu tu mnayemtaka ili aweze kutokea as Magufuli mwingine akaja kuleta accountability ya mauaji waliyofanya Samia Suluhu? Yani ni hivi, unless Watanzania tuipiganie hii nchi tuipate, Watanzania tuipiganie hii nchi tuipate. Hii nchi imeshapotea. Sio kwa sisi wananchi huku nje, sio kwa hawa watu wa CCM ndani.
Samia Suluhu kaua watu, hawezi kuacha anybody aje kuirithi hii nchi. Either, yani nawaambieni mapema, tukiruhusu Samia Suluhu akabaki madarakani mpaka 2030, nawaambieni hii leo kama jinsi nilivyowaambia February kuhusu kitakachotokea kwa Lissu, nawaambieni leo 2030 kitakachotokea, unless tupambane tuhakikishe tunamtoa Samia kabla ya 2030. Na hakikisheni 2030 hakuna uchaguzi wote unaokuja kufanyika Tanzania, hakuna. Kitakachotokea ni kati ya mawili, either Samia aweke pale mtoto wake wa kumzaa ili awe na uhakika hakuna accountability itakuja kufanyika, hakuna mtu kwamba hakuna Magufuli atakayetokea ndani ya CCM, au yeye mwenyewe atabaki pale, au yeye mwenyewe atabaki pale. Na kama sio mtoto wake wa kumzaa, labda atamkabidhi Mchengerwa au Bashite. Yani nawaambieni hakuna, yani hata huko CCM msijidanganye, mna chama sio, hamna. Iko chama sasa hivi ni Samia Suluhu na Kikwete na washirika wao. Hakuna uchaguzi unaokuja kufanyika 2030 kama tusipopambana. This I'm telling you now. Na nawaambia na and I hope, na pia nawaambia Watanzania msikubali maridhiano yoyote sasa hivi. Hawa sio watu wa kufanya nao maridhiano. Bado walichokifanya leo. Msikubali maridhiano yoyote. Hata Chadema wafanye nini, wa Tanzania tusikubali maridhiano. Jinsi ambavyo nilivyowapa warning as mwezi wa pili kuhusu hii kesi ya Lissu, na leo imekuwa hivi. Na wapeni warning nyingine kwamba Samia atamuua Heche. Atamuua Heche. Unless Heche abadilike, akubali kusaliti nchi, atamuua Heche. Naomba mchukulie hivi vitu ninavyowaambieni ni very serious.
Na mtazamaji wangu, kwa kweli katika maneno aliyoweza kuyazungumza Mange Kimambi, hivi sasa kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania anazidi kuuliza maswali kuhusiana na kauli hiyo nzito, hasa kipindi na wakati ambapo ameweza kuzungumzia Mheshimiwa John Heche. Sote tunafahamu kwamba hivi sasa katika siasa za Jamhuri ya Tanzania, kama kuna kiongozi anayezidi kuongoza upinzani kwa ujasiri bila uoga wa aina yoyote ile, Mheshimiwa John Heche ni miongoni mwa viongozi hao. Na pia Mheshimiwa John Heche katika kesi ya uhaini inayozidi kumkabili Mheshimiwa TunduLissu, tumeshuhudia uwepo wake katika kesi hiyo sio mara moja, bali anazidi kuonyesha ushirikiano ambao wengi hawakuwa wakitarajia. Ila haya yote Mheshimiwa John Heche anazidi kuyafanya kutokana na nafasi ya uwenyekiti aliyoweza kukabidhiwa baada ya Mheshimiwa TunduLissu kukamatwa na kuwekwa gerezani. Vile vile, mtazamaji wangu, hatua hii ambayo tunayozidi kuishuhudia awamu hii, Mange Kimambi katika mazungumzo aliyoweza kuyazungumza, anazidi kuzungumza kwa uzito ili kujaribu kuhakikisha ujumbe huu umeweza kufikia kila mwananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Je, wewe hapo mtazamaji wangu anayezidi kutazama video hii, mtizamo wako ni upi kwa alichoweza kukizungumza Mange Kimambi kuanzia kesi hii yake Mheshimiwa Lissu, pamoja na jinsi alivyoweza kuzungumzia Mheshimiwa John Heche, na pamoja kwa swala la maridhiano na serikali iliyoko madarakani, vile vile uongozi mzima wa serikali ya CCM, mbinu anayozidi kuitumia kuongoza katika Jamhuri ya Tanzania kwa miaka nenda miaka rudi? Iwapo nakubaliana naye pia tuambie, na iwapo unazidi kupinga alichoweza kukizungumza ni vyema pia uweze kutuambia, ila itakuwa jambo la busara kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.